Ni mapambano katika uwanja wa hapa Kidongo Chekundu, JK Youth Park, Mnazi Mmoja, akiwaita makapteni wa pande zote mbili kwenda kwa zungumza nao na kurusha shilingi ile kufanya toss. Naam, asalamu alaikum na kualika tena hapa hapa katika uwanja wa JK Youth Park, Mnazi Mmoja, Kidongo Chekundu. Mimi ni Sefu Bongi na hilo ni shangwe la Masarim, mashabiki yao ambao wamejitokeza hapa kwenda kushuhudia mtanange huu, hawataki kupitwa na chochote. Wanakaa chini, nafasi ile, weka pasi penyezo kwenye nafasi nzuri, lakini anakataa. Mlinda mlango anawakatalia kwenda kuambia ni udhembe ambao mnaocheza ama vipi. Alikuwa ni Faimu Mensa kwenda kupenyeza pasi ile kwa Muhammad Muhammad, mpira ambao hapo katika himaya yao sasa. Masarim kwenda kumimina mpira ndani, Masarim anauunganisha, bado nafasi, anajaribu kumchukua kwanza, wa pili, mlinda mlango na ukala, imeenda kambani. Masarim wanatangulia, wamewatafuta B19 wamepatikana. Iliwekwa krosi matata, akachukuliwa kwanza, wa pili, mpira ambao mlinda mlango ameshindwa kuumiliki vyema Hemed Ngumbewe. Ni Lucian Kilua, ufundi mkubwa, akaujaza mpira kwa mguu wake wa kulia. Mlinda mlango ametetema, ametetema, lakini umeenda kambani, wakitangulia Masarim 1. Kwenda kumimina cross ndani kule sasa kwao na kichwa kule ndani. Oh! Ni Muhammad Muhammad anawaambia msinene kabla hamjavuka mto, kwenda kulevo mzani. Wanarejea mchezoni tena na kwenda kujipanga. Ilipigwa krosi kama ambavyo walipiga Masarim, akaenda hewani Muhammad Muhammad akaujaza mpira kichwani ule ambao ukaenda moja kwa moja kujaa kambani. Ilipigwa kichwa, waliruka Masarimu, wakati wanashuka Muhammad akapanda na kwenda kuujaza mpira kichwani, ukaenda kujaa kambani na kwenda kulevo mzani. Shabiki ni wengi kweli kweli ambao wamejitokeza, watu wa mpira kwenda kucheza mpira ndani kule. Sasa nafasi kule, kile imekwenda kula nyavu za upande wa juu, kwenda kupiga faul ile ama mpira wa ikabu. Ni mpira ambao umeenda kumpa mateso mlinda mlango. Mwamuzi anaingia mfukoni na kumpa kadi ya njano mchezaji wa B19 Saidi Saidi kwenda kuchezea faulo, kwenda kucheza naye mlinda mlango haraka haraka bila kupoteza muda, maana wakati ni mali. Nafasi kule, bao la pili kwa upande wa Masarim ambao moja kwa moja linakwenda kuwapa nafasi ya bao la pili. Ameamka bosi wa Masarim kwa upande wa kikosi cha B19, ulidunda mpira ule na mlinzi na mlinda mlango wote wakachanganywa pamoja. Hamis Kiukala pamoja na mlinda mlango Hemed Ngumbewe walikuwa wanafikiria kwamba mpira wanaweza kuwini ama wanaweza kutoka nje, lakini wanakutana mtu kazi kabisa Samson Emmanuel. Na kipenga cha mwamuzi kinakamilisha dakika 30 za kipindi cha kwanza ambazo zinawapa faida ya kwenda kifua mbele kikosi cha Masarim 1 ambacho tumeshuhudia magoli mawili ya kufungwa. Asante sana Aidan Mlimila pamoja na Othman Bomelengo kwa uchambuzi wa kipindi cha kwanza, namna kualika tena katika kipindi cha pili hapa hapa katika uwanja wa Kidongo Chekundu Mnazi Mmoja JK Park. Mimi ni Sefu Bongi. Hiki ni kipindi cha pili ambacho kimeshaanza hivi sasa, na kipindi cha kwanza kikamilika kwa Masarim kuongoza kwa mabao mawili, huku B19 kwenda kujaza kona ndani kule sasa kwenda kukataa mlinda mlango Abratif Nuhu, na wanapata faida ya kona nyingine ambayo inapigwa kuelekea katika lango lile la upande wa Masarim. Kwenda kucheza sasa mpira wa kona ule, kwenda kucheza mpira chini chini kama nyoka, lakini unakwenda nje. Shida kuwanufaisha moja kwa moja kikosi cha B19 kwenda kuacha pasi ile ambayo inahamishwa upande kwake Maswa.
Bahati ambayo anaipata kikosi cha Master Rim ilikuwa inapigwa shuti ama kombora kwenda kuweka cross ndani kule sasa, ambayo inapeliza mpaka upande wa pili na kwenda kujaza mpira ndani kule sasa, jaza kwa kichwa, nafasi kwao, cheza kwa mguu lakini Yahaya Kunja alikuwa ni swala la kumalizia tu, iliunganishwa nzuri kweli kweli, ikachezwa na kichwa ikajaa kwa Yahaya Kunja, na mwamuzi Habibu Habibu anakamilisha dakika 60 za mchezo wa kundi D, huku matokeo yakiwa kwa upande wa kikosi cha Master Rim ambao waliweza kukitumia kipindi cha kwanza vyema na kuondoka kifua mbele katika kipindi cha kwanza. Ni full time Master Rim 2 B19 Academy 1. Mimi ni Sefu Bongi, hadi sasa sina ziada.